Okay. Kama unajiunga nasi kwa mara kwanza, hapa ni Imani Hai TV Online TV na kipindi ni Meza ya Saikolojia. Karibu katika kipindi chako, kipindi pendwa, kipindi ambacho kinafuatiliwa na watu wengi, kipindi ambacho ni habari ya mjini hapa Bongo. Ya, ndivyo ilivyo, kubali ukatae, huo ndo ukweli. Leo katika kipindi cha Meza ya Saikolojia tunakwenda kujadili juu ya tabia ama behavior au character kwa Kiingereza. Tabia ni nini? Ushasikia misemo mbalimbali kuhusu tabia kwamba uzuri wa mwanamke sio sura, ni tabia. Wanaposema uzuri wa mwanamke ni tabia sio sura, wanamaanisha nini? Au watu wanaposema fulani ana tabia mbaya au fulani ana tabia nzuri. Au watu wanaposema mafanikio sio ndondokela, sio bahati, ni tabia, wanamaanisha nini? Sasa tulia, leo tutaenda kuchambua yote hayo vizuri kabisa na kwa umakini sana. Tabia ni jumla ya matendo ambayo umeyatenda kwa muda mrefu katika maisha yako. Ni jumla ya matendo ambayo umeyatenda kwa muda mrefu katika maisha yako. Matendo yaliyotendeka kwa muda mrefu katika maisha ya mtu yanageuka kuwa mazoea yake. Na Waswahili wanasema kwamba mazoea hujenga tabia. Tendo linapozoeleka linakuwa na umuhimu katika maisha yetu. Yaani tendo ambalo umelizoea mara kwa mara linakuwa ni muhimu na linakuwa na uhitaji, linahitajika sana katika maisha. Tendo hilo linasajiliwa katika memory card ya ubongo, hivi kwamba tendo hilo linafanyika bila kutumia nguvu kubwa au maswali mengi. Kwa mfano, nifanye nisifanye, niende nsiende, nimpige au nimwache, nile nisile. Umeona? Yaani tendo ukishalifanya mara kwa mara linageuka kuwa mazoea. Likishageuka kuwa mazoea, mazoea yanazaa tabia. Na kitu kikisha kuwa tabia, maana yake unakitenda pasipo kutumia nguvu kubwa, pasipo kujisukuma, pasipo kujitesa. Inakuwa ni kitu ambacho unakifanya kwa urahisi kabisa. Tendo likigeuka tabia, unakuwa kama mraibu, hivyo huwezi kulizuia. Yaani tendo likishakuwa sasa ndio tabia yako, unakuwa kama mlevi wa tendo lile au wa kitendo kile. Kwa hiyo inakuwa ni lazima ufanye tendo hilo ili ujisikie vizuri. Inakuwa ni ngumu kuzuia kitendo ambacho umekizoea kukifanya ama kukishinda kitendo ambacho umekifanya kwa muda mrefu. Mfano wake ni kama kutaka kuizuia mvua kwa mikono au kuzuia mafuriko kwa karai, haiwezekani. Ndio maana kuna kazi ngumu kushinda tabia mbaya ambayo imekwisha kujikita na kujenga mizizi mirefu katika akili na nafsi zetu. Unaona, kuna watu waga wanajaribu kubadili tabia. Anasema anaweka mikakati yake, labda mwaka unapoanza, mwaka huu kabisa sitokunywa pombe, mwaka huu kabisa nitakwenda kanisani, mwaka huu mpya kabisa huu naweka malengo, nitakuwa naweka pesa zangu kiasi fulani katika labda vikoba au katika akaunti au katika Tigo Pesa, nitatunza hela zangu, nitakuwa na akiba, nitasaidia ndugu, nitajenga nyumba, nitanunua kiwanja. Sasa hayo yote hayo yanahitaji nidhamu binafsi ama yanahitaji tabia. Na ndio maana ukuta mtu anaweza akaigiza tabia fulani, baada ya muda ile tabia yake asili inafanyaje? Inafichuka. Anasema kama paka anaficha makucha. Kwa mfano watu wapenzi wakiwa katika kipindi cha mapenzi, cha mahusiano, mapenzi shata shata, mapenzi ya moto moto, basi kila mmoja anakuwa anaficha makucha yake. Ona, haoneshi tabia yake. Sasa tabia ni kama rangi ya ngozi, haifichiki. Yaani ni kama pembe la ng'ombe. Yale mapembe ya ng'ombe hayafichiki, yanaonekana. Ndio tabia yako. Utaificha kwa muda, lakini baada ya muda itakuumbua. Tabia yako ndio mafanikio yako. Mafanikio ya mtu yoyote yule, yaani mafanikio ya kwangu mimi na mafanikio yako wewe, yamejificha katika tabia zetu na matendo yetu ya kila siku. Kama wewe leo hii ukijitazama, ukijipima, unajikuta upo katika viwango vya umaskini, mtu hohehahe, usiokuwa na kitu, ni matokeo ya tabia zako. Usimlaumu mtu kwa nini umekuwa maskini, kwa nini unaishi maisha magumu. Jilaumu mwenyewe kwa tabia zako. Sasa ili uweze kufanikiwa na uwe mtu bora mwenye mafanikio, ni lazima pia ubadilishe tabia yako. Huwezi kuenda juu kabisa na kupaa kama tai na kuwa na viwango vya juu ukibaki na tabia zile zile. Tabia zako lazima zitakurudisha nyuma, zitakuvuta chini. Kwa sababu gani? Kwa sababu huwezi kufika mbali zaidi ya upeo wa macho yako, na tabia ndio inakupeleka mbali. Kwa sababu huwa tunasema kipaji ama karama au talanta inaweza kukupatia nafasi kubwa kama mchezaji mkubwa, msanii mkubwa, kiongozi mkubwa, ukapata cheo ukiwa katika umri mdogo kabisa. Lakini kitakachokufanya wewe uendelee kubaki katika viwango na uaminifu na katika kiti, katika nafasi, lazima uwe na tabia njema na nidhamu thabiti ya kuwezesha kubaki hapo. Sasa wataalamu wa saikolojia wanatuambia kuna aina nne za tabia, na hizi aina nne za tabia zinajikita katika yale makundi mawili ya personality. Kama hujaona na hujafuatilia video ambayo imetangulia ilikuwa ikielezea juu ya personality za mwanadamu, tukasema kuna introvert na extrovert. Sasa nisipoteze muda kurudia kitu kile kile ambacho unaweza ukakipata kwa urahisi ukirudia video mbalimbali ambazo umekwisha kuzifanya. Jaribu kurejea, utaona maana ya introvert na extrovert ambazo ni personality ama haiba ya mwanadamu. Sasa katika hizi makundi manne ya tabia ya mwanadamu, tabia ya kwanza inaitwa melancholic. Melancholic ni yule mtu ambaye mkimya, mnyamavu, mtu wa ndani, asiokuwa na makeke mengi, asiokuwa na mapepe, mtu ambaye ametulia zake, tuli kama maji mtungini. Phlegmatic, hao ni wazee ambao tunasema ndio mzee, yani bora liende, hawajali, hawajihurumii, yani hawana hasa, yani ni kama kila kitu wanaona wao ni sawa tu, ni sawa tu, ni wazee wa poa poa tu, yani hewala hewala, wazee wa hewala hao. Tatu ni sanguine. Sanguine hao ni watu wacheshi, comedian, watu wenye furaha muda wote, wanatabasamu, wamechangamka. Huwezi kujua huyu mtu anakasirika saa ngapi. Kuna watu mnawajua sema, fulani waga akasiriki, nani? Mariamu huwa akasiriki, Asha huwa akasiriki, Flora huwa akasiriki, lakini Skola muda wote ipo kimya, amenuna, aongei. Umeona vitu vya mtindo huo. Choleric nne na mwisho, hii ni tabia ya mtu ambaye wale wachapakazi, watu wagumu, watu wakali, watu wakali kama madikteta hivi, watu ambao hawakubali kushindwa, wapambanaji, na wengi wengi wanaangukiaga hapo ni viongozi. Sasa nimesema tabia ni jumla ya matendo yote uliyoyatenda kwa muda mrefu ambayo sasa umeyazoea, yamekuwa mazoea mazuri ama mabaya ambayo yamekutengenezea tabia. Tabia sasa ndio inakuwa kama rutini, ratiba yako ya kila siku, ratiba yako ya kila siku, na unakuwa mraibu kwamba lazima uitekeleze ili uwe na furaha, uwe na amani, uwe na utulivu. Tabia ni ile kitu ambacho nakifanya bila kuuliza au kuita kamati, kuunda kamati ili kwamba nile chakula nisile, kamati naomba mnishauri. Hamna. Halmashauri ya ubongo wako inakubaliana na hicho unachokiwaza, unakitenda kwa sababu ni mazoea, kwa sababu ni tabia. Asante kwa kufuatilia video hizi. Kama ni mara yako ya kwanza, please like, subscribe na sambaza ujumbe huu kwa watu wengi.